Hatimaye manager wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Beatrice Mwaipaja, Jovin, amefunguka kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja. Kwa upande wa manager wa Beatrice Mwaipaja amewataka Watanzania kutokumzingatia mwanadada Joan ambaye wengi tunamfahamu kama mtoto wa Martha Mwaipaja, akidai kwamba huyu mwanadada sio ndugu wa Martha Mwaipaja na wala si mtoto wake, na hata vile vile sio mwanafamilia wa familia ya Mwaipaja. Kwa hivyo anatumia tu jina kwa kuwa walimruhusu kutumia ili kumsaidia, lakini wanashangazwa sana na machapisho anayochapisha mwanadada huyo Joan kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, na pia tuhuma ambazo anamtuhumu Beatrice Mwaipaja si tuhuma za kweli. Msikilize huyu hapa acting manager wa Beatrice Mwaipaja, Jovin.
Habari. Naitwa Jovin na ni acting manager wa Beatrice Mwaipaja, ni dada yangu, tunafanya naye kazi na tupo naye ni kama familia yetu na ni kama mshauri wetu mkuu, unaona. Sasa jambo ambalo ameongea huyo mtoto anaitwa Joan ni jambo ambalo halina ukweli wowote na ni jambo ambalo linatengeneza vita baina ya ndugu, kitu ambacho sio kizuri. Kwanza huyu Joan hatukatai kumuita mama Martha Mwaipaja kwa sababu tunaelewa kwamba sio kila mtu unamuita mama amekuzaa, hapana, ila yeye mazingira anaweka ya kwamba yule ni mama yake wa kumzaa, pia ni jambo ambalo sio la kweli. Huyu mtoto yeye amekuja kama kusaidiwa na anatumia jina la Mwaipaja kwa ajili ya yeye kusogea mbele. Ni jambo ambalo linajulikana, na kama yeye alisaidiwa basi asitake kutengeneza bifu baina ya ndugu au asitake kukuza ugomvi baina ya ndugu. Yeye kama amebaki pale kusaidiwa ili asogee mbele, asiingilie mambo ya ndugu kwa sababu yeye sio ndugu wa Martha Mwaipaja ama Beatrice Mwaipaja. Unaona? Hiyo vita ni baina ya ndugu kwa ndugu. Kwa hiyo kama akiongea Martha sawa, akiongea Beatrice Mwaipaja sawa. Sasa sio tu unaingia mtandaoni from nowhere ili utrend tu, unaongea ongea ujinga, unaongea vitu ambavyo havina maana. Yaani unaongea ujinga kwanza watu wa Tanzania wenyewe wakisikia, yani watu wanakuona wewe kwamba ndio nyoka, yani wewe ndio unatia sumu. Unaona? So kwanza masuala ya sijui mama wa Beatrice Mwaipaja na mama Martha Mwaipaja ni mambo ambayo hayana ukweli. Acha wao waongee wenyewe. Msisikilize maneno ya mtu tofauti kwa sababu yule ni mtu baki, ni mtu kuja tu. Yeye amekuja tu katikati hapa asaidiwe, karuhusiwa kutumia jina la Mwaipaja, kwa hiyo hajui chochote. Yeye anachojua ni mambo yake tu yeye huko mwenyewe. Hajui chochote kuhusu Beatrice Mwaipaja na nadhani hata pia hajui mambo mengi kuhusu Martha Mwaipaja. Yeye amekutana naye tu hapa katikati, kutumia jina lake haimaanishi kwamba anajua kila kitu. Unaona? Kwa hiyo bana, hii kitu tuachie ndugu wao. Kama wao wataongea vitu, it means ni wao ndo wanajua, sio kumsikiliza mtu kuja au mtu baki. Unaona? Kwa hiyo bana, Watanzania, mimi naomba msisikilize hayo maneno aliongea huyo mtoto. Ni nabii tumuombee kwanza, tumuombee Mungu ampe hekima na busara, ila pia Mungu amsamee kwa kuongea mambo ya kijinga na mambo ya kupotosha. Ndio hivyo, yani Watanzania wengi wamekuwa hivyo, wanapotosha habari na nini. Kwa hiyo tusubiri labda ukweli, kama akiongea dada yake Beatrice ambaye ni Martha Mwaipaja sawa, kama akiongea Beatrice sawa, lakini tusikilize maneno ya huyo mtoto. Yani mtoto ana akili kweli.